Bana.
Nilikuwa na state yani, si ati saa yote nitafanya music.
Yeah. Lazima kuwe na mahustle zingine ambazo unafanya.
Nitafanya, nitakuwa na side hustle. Na unasikia kwa hiyo verse ya kwanza nisema I raga starlight, me come with no viper, me no go beggar writer, freestyle when I write up, work hard with the mic and rude boy, them a shine up, pretty, them a wine up, me no go tia haina.
Yeah. Yeah.
Unaona?
Yeah.
Nilikuwa na state sasa, as in hata kama niko na mic hand, kuna kitu ingine ambaye nafanya, unaona?
Yeah. Ambao unafanya. Na masuperstar wengi ambao ni matajiri, mabilionea, hata kina Jiga na nini, sio muziki pekee wanafanya.
Sio muziki, unaona?
Yaani unaweza ukapata kenye ilifanya afike mpaka level za bilionea ni biashara zingine ambazo hazihusiani hata na muziki.
Ni biashara zingine.
Lakini tukitaja ma network, basi tunamtaja kama msanii ambaye ndo one of the richest kabisa bada duniani, which I think ni muhimu sana.
Ndio hivyo.
Last year nilikuwa nasikiliza moja kati ya interview za Akon, waga napenda sana bana kusikiliza vibe yake sababu alisaidia wasanii wengi kina Wiz na nini. Akon akawa anasema inabidi msanii ukuwe na hustle nyingine ambayo inasaidia kazi zako kwenda, sababu hizi kazi za usanii ndo hit kabisa bana, ina take time. Sasa lazima msanii uwe na hustle ambayo una do, either iko related to music kama haiko related to music. Unaweza kuwa unaandika mangoma, unaimbanga, lakini pia wewe ni songwriter.
Ni kweli.
Unaweza kuwa unaimba lakini pia kuna biashara zako zingine ambazo unafanya, ndio isaidie ngoma zako kusimama mpaka zikuwe stable, mpaka unaweza ukajaza ma stadium na nini.
Yeah. Ni kweli.
Basi lazima hii isaidie pia akili itulie, ifocus. You know what I'm saying? So ni muhimu sana ulikuwa na hustle pia, lakini bado ulikuwa unafanya muziki.
So hiyo black overall ndio ilikuwa sasa nataka kuonesha watu ya kuwa ni, yes, nafanya music, na on top of that ninaweza fanya side hustle.
Yeah. Yeah. Unaweza hustle.
So ukiniona mjengo, nimefanya mpaka Kware.
Usishangae sana. Yeah, hebu tell me that story.
Nimeenda mpaka Kware.
Kuna msanii ambaye anaitwa Fazisia ambaye aliwahi kuja hapa akafunguka sana vitu vingi, akaniambia one day walikuwa wameenda hustle kabisa kwenye ni Mswahili wa huko Coast. Unajua huko Coast ukichimba hivi kidogo unaweza kuta maji, yani ile mchanga sio mgumu sana. So one time kidogo tu afunikwe. Hebu nipe hiyo story kabisa bana, ukifanya kazi kwenye quarry.
So nimefanya kazi Kware, alafu ndio nimetoa ile repent sasa.
Yeah. Yeah.
So unasikia msee anakuambia, "Hey, wewe unafanya nini hapa bana?"
Yeah.
Anakuambia unafanya nini hapa? Si uende studio ufanye mambo zako nini?
Studio, yeah.
So but deep to my mind nakumbuka sasa nikienda nikishinda studio nitakula nini?
Utakula nini? Utapataje do ya kurecord na nini?
Kurekodi nitatoa wapi juu?
That's true.
Hauta record free.
Yeah.
Si kuna bills lazima zinalipiwa kule.
Na kuna build true story, man.
So ile black overall ilinijenga sana kwa sababu nakumbuka nilipotoa black overall nilipatana na wasanii kadhaa.
Yeah.
Kama ikina Scarface, Dijon, sasa huo ndio hiyo ndio ilikuwa ni introduction yangu mimi na yeye sasa after kutoa black overall.
Yeah. Scarface tu moja. I like that. Yeah. Yeah, yeah.
Kaniambia bro uko sawa.
Yeah.
Yeye alikuwa wametoa kuna ngoma ilikuwa inaitwa Njaro za Mayo. Sijui kama umesikia ya kitambo sana.
Yeah. Napenda hizi vibe kabisa bana, tunajikumbusha vitu vingi.
Ati kama unataka basi kuwa yo, kam nikushow Njaro za Mayo.
No. Yeah.
Kuna msanii alikuwa anaitwa Sina PD.
Snappy D. Snappy D nimemsikia by the way.
Sina PD.
Yeah.
Sina PD. Ni by the way ni brother ya Kigasti.
Oh, Kigasti moja.
Kigasti mmoja huyu, DJ Kigasti.
DJ Kigasti.
So tukapatana nao wakaniambia bro uko fiti, uko fiti. Tunafaa kutoa kitu mo.
Kitu moja safi.
So wasanii kuni approach na kuniambia kitu kama hiyo niliona, oh, kwa hivyo ni big thing.
It's a big thing sana.
At that time nao wanafanya mabiashara.
Yeah.
Scarface ana biashara yake, Sina PD ana biashara yake pale.
Yeah.
Nikaona watu wananimotivate hata mimi nafaa kufanya nini?
Yeah.
So ilikuwa ni sana sana sana.
Big inspiration. I like that. Umesema kuna jamaa ambao walikuwa wanakucheki sometime kwenye hizi hustle zetu 50 50 kila siku wanashangaa. Kama msanii, ukija through the faces mpaka tuko 2023 saa hizi, kuna locations ambazo watu wanashangaa kukuona na ni location kama zipi?
So hizo location mi huwa sizi nini, sizi happy ziko, lakini huwa sizi happy, najikubali kwanza.
Yeah. Yeah, ziko, yeah. Yeah. Yeah, true story.
By the way mi ni welder, niko na workshop yangu hapo Shima.
Yeah. Yeah. Yeah.
So hiyo ndio hustle ambayo huwa nafanya, na niko na watu nimeandika hapo.
Yeah. Umeajiri, yeah.
Sometimes hata nikipost kitu unaona macustomer wangu wanasema, "Aya, na kumbe unafanya hivi, hey, nitakusupport na hii, nitakutafuta, nitafanya kitu fulani fulani."
Mbona unafanya hivi, yeah. Tafuta tu nini? Yeah.
So mimi huwa nafurahia sana kwa sababu huwa na engage na watu na biashara zangu, but Huwa sipeleki ati najua nikipeleka huko sipeleki music huko.
Nakubali. Oh, biashara sasa hapo.
Napeleka biashara. So watakuja kujua baadaye.
Baadaye kwamba unafanya muziki.
Na ndio nasikia najiita Mr. Golden Sugar.
Oh, eh?
Unajua hiyo jina?
Ilikujaje hiyo Golden Sugar hiyo? Kuna watoto wazuri ulichill na wao ni nini?
Mr. Ndio nijiite Mr. Golden Sugar.
Yeah.
Kuna jamaa alinipeleka kule Masai Mara University.
Yeah.
Akaniambia twende freestyle.
Yeah.
So kuna dem alikama hapo mbele akaniambia nataka uniimbie.
Yeah, mtoto mzuri tu.
Nataka mtoto mzuri.
Unajua huko Masai Mara wale mademu wa Masai si unawajua tu. Ah man.
So
Yeah.
akaniambia nataka uniimbie.
Yeah.
Poshika mic nikajua sasa ni yeye, mimi na yeye sasa.
Yeah.
So nikaanza kumsifia, yani you cutie beauty girl romantic sexy girl I love you surely one. Oh oh, to machina machina if a maga magazine me go tell them nini cutie na the mini them really kale kill me picketing the feeling so days of calendar January to December I'll stand by your agenda. Kutoka hapo kaambia msee ni nini wewe? Yani kama jamaa alikuwa hapo kaniambia bro, kama ingekuwa ni mimi wewe ningekuwa na kati ya wadem na
Eh? Eh? Ulikuwa yani sio, yani maelekezo yanatoka sio ngumu. Rahisi sana.
Naenda tu kama
Ni kweli msanii ni rahisi sana upate girlfriend au upate madem. Sababu ndo perception ambayo watu wako nayo. Yaani udoka hizi kosa.
Haina wasiwasi.
Tena sio mmoja.
Haina wasiwasi kuwapata haina shida, lakini kuwa maintain.
Yeah. Gharama ndugu yangu. No, wewe ushaikutana kutokana na